Ulegevu fulani ambao umetokea kwa upande wa vijana. Vijana, hebu muamke. Vijana wetu hawa wamepoteza mwelekeo. Hebu amka. Nimeangalia wakati kuimba, wakati praise and worship inaendelea huku, na tukiwa vijana sisi ndio tulikuwa tunarukaruka huku mbele, Bwana ni Bwana, Bwana, mpaka tukafanya wazee ambao walikuwa wamezeeka. We were powerful. We were a powerhouse. We were a powerhouse. You guys are jokers. Mkionekana mnakaa sura mbaya katika kanisa, na mkiendelea hivi, tulijenga hapo, mtakuwa mnashiriki huko. So that we don't want to watu wa kukaa na sura mbaya, watu ambao wamenyeshewa kutuharibia kanisa. We don't want that. If you don't pull up your socks, tulijenga kahola hapo. Tutanunua viti plastic, I will buy you plastics so that you go there. You go there na watoto muendelee hivyo. You are letting us down. You are letting us down. Sijaona kama nyinyi mnastahili hata baraka yoyote nyinyi. Sijui kwa nini Mungu awabariki watu kama nyinyi. I don't know. You don't know kutafuta baraka ya Mungu, na baraka utafutwa. Usifikirie tutawekewa tu mkono na unabarikiwa, hapana. Baraka ona huyu anakuja saa 6 na kikapu. Wakati tutamaliza meeting atataka kuuza. Yani coming for business. Such a things ambazo watu mnafanya na zinafanya Mungu awabariki. You don't go nowhere if you are not proactive. Usipoamka na ujitume na uwe moto, kwa sababu Biblia imesema maneno ya vijana na ikasema mtu asidharau ujana wako, na ujana ni moshi. If you cannot rise up, na nyinyi mnakaa hapa mnafanya mchezo. Na wajua vijana wengine ambao hawako hapa, maongeo yao si mazuri, wanaongea ongea vitu ambavyo havifai. Kuna wengine hata wamejijika kwa Uncle Didi kwenda huko kuongea vitu vya ujinga. You people, you young people, you young people, mtahangaika tu katika maisha mpaka mtachukia kanisa, mtatoroka katika kanisa na mtasema kanisa ni mbaya, na mtalewa, hamutapata hata kitu chochote. You will suffer if you don't change. God is calling you. Hivi vitu msivione ati tunafikiria tunajifanyia hapa. Tulianza tukiwa vijana. You have to train yourself as a youth. Wake up as a youth. Na vijana wapiganie kwa microphone wakitaka kuworship. We want that. Sio nyinyi. Nyinyi mko na akili mbaya. Juzi wakasema ati mtaanzisha program ati ya kuku. Hata hakuna haja kuanzisha na watu kama wa kuku. Sitakufa. Because they don't know what they are doing. They can never challenge. Then you have opportunities hapa ambazo mngekuwa na akili you could harness zile opportunities ambazo vijana wa KAG na vijana wengine hawana. Tumefungua hiyo milango hapa. But you don't take advantage of that. Mko tuna vitu vyenu vya ujinga, mnarukaruka hapa kuongea ongea vitu vya ujinga ambavyo havina maana, na Mungu hatawabariki nyinyi. Na waonya, badilika. Yeah. If you cannot change, shauri yenu. I want to see youths ambao wao ndio wanaruka kwa sababu wana nguvu ya kumwimbia Bwana kwa sauti ya juu. These people don't know how we were singing. Wanafikiria nimetokea tu huko na nikapata vitu. They don't know tumebarikiwa. They don't know how. Wanafikiria ni mchezo. Shetani anawafuata atawararua nyinyi, mnajifanya ni wangwana hapa. Mko na nguvu nyinyi vijana, mnazeeka. Huyu mchungaji amesema kitu, tunazeeka. Mimi nimekuwa kijana tu. Saa hii mimi si kijana tena. Hata ukiniita kijana nitashtuka. Kuna mtu mwingine ameniambia juzi, you know you are very young, you are so handsome. Talking about ati mimi niko handsome. Wewe ulikuwa wapi mimi nikiwa handsome? Huu wakati wa maneno ya kuwa handsome mimi yalienda kitambo. Siku hizi nimeona tumbo na I'm okay na tumbo because ninazeeka. You can't call me handsome. Ulikuwa wapi siku za handsome ziliisha? Kwa hivyo tuko tunazeeka. Tunazeeka kila kuchao. And you will choose. Ni nyinyi mtachagua. You will choose to either pull up or ama mzeeke na mwe vijana ambao wanafika mahali hata mna regret. Mtu mkubwa tu unaanza kufanya vitu ambavyo ulitakana kuvifanya ukiwa kijana, you never did them. Now you are doing them as an old woman. Uko around 45 ndio sasa tunaanza kufanya vitu za ujinga hapo. Just style up, please. And we are ready to support you. But you are a total letdown with this ministry. Saa hii kuna watu ambao kuna hii mahindi ambayo tunasema Wako wanapalilia, watapaka, wataweka mbolea ndani. Can I shock you? Hawa vijana hata hakuna mmoja ameingia kwa shamba kulima. No, not this. Hai, watu ambao wamefanya hiyo, mmesikia eka 6.5, and it's actually around 8 acres. Na watu ambao wamelima, walipanda hayo mahindi, watu ambao wamelima hayo mahindi, watu ambao wamepalilia hayo mahindi, among these young people hakuna hata mmoja ambaye alishika jembe na akaenda huko. And they want to be blessed. Tunapembelezana nini? Kama mnaajaa wa mama wazee wa wajane, these are the people wanafanya, na nyinyi mko na nguvu, you do nothing. Honestly, you want God to bless you, I will rebuke you in the name of the Lord. Na ukitaka kubadilika ama ukitaka hata ukae nyumbani, kwa sababu mimi sioni sadaka ile mnanileteanga hapa, hata kaa nyumbani tukose sadaka yako. If you think you are so important, let's remain at home. But if you come here, you must toe the line na ufanye vile tulivyofanya. Bwana asifiwe. Sisi wakati tulikuwa vijana tukiwa PEFA, hatukuwa na kielelezo chochote huko mbele. Vile mundu anyola bindu mu PEFA kabawa. In fact, sisi tulikuwa kwa Sunday school yetu, wangekuja hapo na kitu kinaitwa district conference. Alafu kwa sababu tulikuwa ni vijana wa nguvu, wanatuwekea tutoe magunia debe mbili, tunapeleka huko mahindi debe mbili, tunapeleka huko hata gunia moja. Na tukifika huko wanatupembeleza ati hamtakula mwanze kufast. Na mimi nilikuwa nakataa, nasema hapana, tuna fast nini na tumeleta mahindi gunia hapa? Lazima tukule chakula yetu. Kwa hivyo tulikuwa vijana wa nguvu ambao hata wakisikia Namawanga PEFA Church walijua hao sio vijana wa mchezo, hata kama ni 5,000 watatoa. We were just powerful. We were just very powerful youths. Na ikafanya Mungu akatukumbuka bwana. Ikafanya Mungu akatukumbuka. Msifikiri ilikuwa ni mchezo. Kwa hivyo mko na kielelezo cha watu ambao walisimama na Bwana na wanaonekana wakisonga mbele. Follow our footsteps. Mnasikia vijana? Follow our footsteps. Mmekuwa na shida ya uongozi. Mtu kama huyu Michael kuchukua sadaka kwa kikapu, he could not be a leader. So we've had a leadership crisis. Na tutakapokaa chini na hawa watumishi wa Mungu kesho, tutadiscuss mambo yenu, tuone vile tutakavyowasaidia. Lakini vile wanataka kusaidia wewe, ushikwapo unashikamana. I want to see you proactive like a Christmas tree. Sitaki mniletee tu vitu, oh, nilipie school fees nimeshindwa. Na you have no contribution whatsoever to this ministry. Unataka tu ulipiwe fee uende usome. You are a user. Wewe ni mtu ambaye unatumia kanisa hili, unatumia ministry hii vibaya, kwa sababu kama kuna watu ambao wako na matatizo na mahitaji ni nyinyi. Nyinyi ndio mngetangulia katika hayo mashamba asubuhi, mngeenda mlime, mngeenda mlime hayo mahindi na maharagwe. Tungevuna maharagwe mwezi wa 6, pesa itoka hapo muende shuleni. You don't even go there. You're so irresponsible and I don't like how you are doing your thing. So please, just shape up or you ship out. Na vile tulisema ministry yetu hatunanga haja na watu wengi. Hata mimi nataka watu watano, watu ni wengi sana. Nataka tu watu watano peke yake. Na we want to shake this Kitale. Tuonyeshe Kitale uongozi ni nini. Bwana asifiwe. Sitaki kundi kubwa ya watu. Just want a few people. Watu ambao wanaelewa. Watu ambao wana mwito, wana moto ndani mwao. And we want to show these people what leadership means. Sema amen. So vijana, you have to shape up. Vijana, you have to grow up. Wacha utoto, wacha ujinga, wacha kulegea nyinyi. Dunia iko inaenda mbio. Nikiwaangalia hata mimi nalia. Kwa sababu mtapata wapi kazi? Badala ya kusupport hii huduma na kazi ipatikane hapa kina Rukia. They've been here from beginning. Na wakafika mahali wakasema usipofukuza Rukia hatukuji kanisani. Nikawaambia nyinyi mtaenda, yeye haendi. Tulitokea naye Kamremren, we've been with her mpaka saa hii. Utakuja kunidiktatia hapa ati unaniambia anaenda, ni nyinyi mnaenda. Right now she's heading a school. Hallelujah. She's heading a school. Haikutokea tu ati ametokea huku na anakuja na tunafanya interview na tunampatia enda usimamie Rise Up Academy. No, there is a history behind that. Anaelewa harufu yetu ya Rise Up. Bwana asifiwe. Na ndio sababu akiwa huko shuleni ninajua ya kwamba itaenda sawa sawa kwa sababu she is in charge. That's what we want.
That's what we want. Bwana asifiwe. And so young people, nasema nikirudia, nyinyi mko mnazeeka na mnazeeka vibaya, hamzeeki vizuri. You have to rise up and shine. Bwana asifiwe. I don't even worry that hakuna mradi. Yaani muonika hakuna shida. Watu wanapanda mahindi na maharagwe, watu hakuna, you just okay. Taenda tu kanisani, when you come, you look bad. Hata mnakaa vibaya, nimeambia mwenye kamera usikuwe unamulika huko because these people are looking bad. You don't show a camera na hizi vitu zinaenda international. Mnatuonanga hapo kwa sababu ya ushamba na ujinga wenu. You think we're just local people. I'm not a local person. I'm not local. I'm very international. Na watu wako nje. Sasa watu wanione kanisani, vijana ameng'eja hapa. Nimeambia mwenye kamera don't even usimulike huko kwa sababu hao vijana wanakaa vibaya. Vijana hao wanakaa vibaya. And so kaa chini. Kaa chini and know that chuma chenu ki motoni. I will really take very stern and I'm a disciplinarian, remember. I'm a disciplinarian. Mtakuwa mnashiriki huko na nitakufukuza hata muende kabisa. Sioni faida yenu kwetu. If you come here and you just unakaa kama watu wajinga, you can't do nothing here. Mtakaa nyumbani ama muende huko kuweka ama deliverance, muende huko mkifanyia huko ujinga. We don't need you here because you've already shown that you are not responsible. Tunalima mahindi, hamtusaidii hata kulima mahindi peke yake. Mna manufaa gani kwetu? You just remain there. Tukae watu watano na sisi tuende mbele. We don't want people who are a burden, ambao ni mzigo kwa ministry hii. Wanaokubali waseme amen. Mnakubaliana na hao watoto ya kwamba mimi ni wararue? Mnakubali nirarue hawa? Yes, they have to because hawatatuletea hapa vitu ati tuwapeleke shuleni na ni maziwa mala makuoni. No. You will show us that our investment on you is worth it. If you're not worth the investment, forget. So anza kujipanga leo. Umefika mahali ambapo sasa hatutaki mchezo na ujinga. Bwana asifiwe. So that is tough.